Mambo mengi kupitia huko. Tumesikia kwamba kuna mabadiliko katika uendeshaji wa Miss Tanzania. Na unaweza pengine labda kutueleza mabadiliko haya yapoje, na hata yule ambaye kidogo alikuwa na mashaka mashaka ajue ni namna gani pengine labda anaweza akatendewa haki katika mashindano haya.
Okay, nashukuru kwanza, nashukuru sana kupata mwaliko kuja hapa na kushare na Watanzania wapenzi na wadau wa mashindano ya urembo. Kama tunavyofahamu, mashindano ya urembo yalikuwa toka mwaka 94 na yamekuwa mioni mwa watu, wanayapenda sana mashindano kwa sababu yanatoa mrembo ambaye anatuwakilisha katika mashindano ya dunia. Na toka mwaka 94 na tuwapongeze kina Uncle Hashim, wamefanya kazi kubwa sana kwa sababu sisi wote tumetokea huko.
Mm.
Ukitaja warembo wote ambao sasa hivi jamii tunawaangalia kama vioo vya jamii, wanafanya mambo mazuri yanapendeza katika jamii yetu, wote tumetoka chini ya uongozi wa Uncle Hashim na kampuni yao. Lakini nadhani pia na wao wameendesha kwa muda mrefu, na Uncle Hashim pia anakiri kwamba alishachoka sasa, na changamoto zimetokea hapo katikati na wote tunazifahamu na pengine nisipende kuzirudia.
Mm, mm,
Lakini kikubwa ambacho ni muhimu sana ni kwamba sasa hivi mashindano yanaendeshwa na kampuni mpya inaitwa The Look Company Limited, ambayo Lino International Agency ilifanya transfer katika makabidhiano na katika uwepo wa BASATA, kwa sababu mimi wakati tunachukua haya kupitia kampuni yangu nilitaka kushirikisha BASATA kuanzia mwanzo kuweza kujua, kwa sababu kuna vitu vingine mimi nilikuwa sivijui. Kwa hiyo pia ilikuwa ni process ndefu mpaka sisi sasa hivi ndio wamiliki na waendeshaji wa mashindano haya. Nikiwa kama mdau ambapo ni mrembo, nimetokea huko, lakini pia mwaka 2010 nilibahatika kuwa jaji, nilichaguliwa na BASATA. Nimepitia process hiyo ya mashindano ya urembo. Kwa hiyo kuwa sasa nayaongoza ni furaha na ni heshima. Na kuna mambo muhimu ambayo napenda kuatilia mkazo, ambayo pengine ni changamoto ambazo inakuwa kuna zingine zilikuwa nje ya uwezo na zingine zilikuwa ndani ya uwezo. Kwa mfano kikubwa ambacho sisi tunasisitiza kama waandaaji na tuna recruit mawakala wetu kwamba zawadi, tuahidi zawadi ambazo tuna uwezo nazo, kwa sababu hiyo pia imekuwa changamoto kubwa. Warembo wanajitokeza, wana ndoto za kuwa Miss Tanzania, alafu wanaangushwa na zawadi. Yaani ni bora ukaahidi zawadi ndogo, mrembo akaingia kwa ndoto ya kuwa Miss Tanzania, lakini anajua zawadi, kwa sababu ile zawadi sio haswa chanzo cha yeye kushiriki. Ana ndoto kubwa zaidi, anataka taji la Miss Tanzania ambalo litampa jukwaa la kufanya mambo makubwa ambavyo tumeona warembo wengine wanayafanya.
mm,
Kwa hiyo kikubwa cha kwanza hicho, kuna transfer ya ownership na uongozi mzima wa mashindano. Lakini cha pili, tumezindua rasmi. Mwanzoni mwezi wa 4 tulizindua, na Mheshimiwa Waziri wa Habari Dr. Harrison Mwakyembe aliacha bunge akaja kuzindua, kwa sababu kama ninavyosema mashindano yana wapenzi wengi. Kwa hiyo watu walikuwa disappointed kidogo kuona kuna changamoto ambazo, kwa nini hizi changamoto? Kwa hiyo tumeanza upya na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kurudisha heshima na hadhi ya mashindano ya Miss Tanzania ambayo wote tunafahamu ilikuwa nayo, ambayo hapa katikati si uongo ilipotea.
mm,
Kwa hiyo tumeanza rasmi, tulizindua rasmi na tukafuata semina ya mawakala nchi nzima ambao wengi waliomba kuwa mawakala, tukawapa mwongozo mpya tunaita The New Miss Tanzania, na kauli mbiu yetu tunasema urembo na kazi kwa maendeleo ya jamii. Uzuri ndiyo, kila mtu mzuri, lakini uzuri wako wewe ukishapata lile taji unautumiaje katika kuwagusa jamii ambao wanakuangalia, kwa sababu ile ni platform kubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo kimsingi. Na tumeanza rasmi kwa kweli, mashindano yana shauku kubwa, watu waliamiss, na mikoa mingi tumeshafanya, Arusha tayari, Dodoma, Kilimanjaro, Morogoro, Mbeya, Mwanza, Tabora, Kinondoni. Sasa kwa Dar es Salaam kuna mabadiliko mapya. Tuna kanda 7, Dar es Salaam ikiwa mojawapo. Na kanda ya Dar es Salaam ina mikoa Ilala, Kinondoni, Temeke, Ubungo na Kigamboni.
mm.
Yes, kwa hiyo washindi wa hizo wilaya ambao sisi tunaita mikoa kimashindano watatakiwa pia waende kwenye kanda ya Dar es Salaam kama ambavyo wanafanya kanda za kaskazini, kanda za mashariki, kanda ya kati na zingine kanda ya ziwa ambazo zina include mikoa ambayo inaunda ile kanda.
Ile kanda.
Yes.
Okay.
Basila, kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye mitandao sana na kila mtu alikuwa anazungumza kivyake, lakini tukirejea kwako, Miss Rukwa hakustahili kwa sababu ya makeup zile, amelalamikiwa sana. Sijui kwako unalizungumziaje?
Ya hilo nililisikia na nililitolea maelezo. Kama nilivyosema, process ya kuwa na waandaaji mawakala waliomba.
kuwa mawakala katika mashindano haya, na sisi tulifuata vigezo na hatuna shaka na mawakala wetu nchi nzima ambao tume recruit. Swala la Miss Rukwa, watu walikuwa wanahukumu ile picha.
Mm.
Picha pengine haikuwa nzuri, lakini mrembo yule sio ile picha.
Mm. Okay.
Na mimi nasema pengine asishinde nafasi ya Miss Photogenic, lakini yeye atabaki kuwa yeye na picha itabaki kuwa picha.
Okay.
Makeup aliyotumia haikumtendea haki, ikamsababishia picha aliyopiga kwa kweli hata mimi nakubali haikuwa nzuri, lakini mrembo mwenyewe ni mzuri. Sasa hatuwezi tukamhukumu kwa picha.
Aha.
Hicho ndo cha msingi naweza nikasema. Na kingine watu waelewe kwamba watu wanasema sio mzuri, waliwaona wale wengine walioshiriki kwa mfano. Yeye ni alikuwa the best of watu, na sisi hatuendi kufunguza watu milango, sisi tunatoa fursa. Jitokezeni mshiriki, kuna nafasi hii.
Mm.
Kajiamini, katoka na amejiona mzuri, na majaji amechaguliwa na panel ya majaji ambao kuna warembo walijitokeza na among waliojitokeza kaibuka yeye mshindi.
Pengine kuna labda kuna ambao walikuwa wana mtu wao walitamani ashinde, ama pengine labda unajua binadamu jinsi alivyo, wao wanajiwekea tu kwamba yule ndo anatakiwa kushinda.
Mm.
Sasa ikitokea hajashinda
Ni picha ile ni yeah. Kwa kule sasa hakukuwa na malalamiko. Sisi huku ambao hatuko Rukwa tumeipokea ile picha, tunaambia mshindi ndio huyu hapa.
Mm.
Unaona ile picha haiwezekani. Yaani huyu ndio the best, unaona eh? Kwa hiyo watu wanaanza kulalamikia Miss Rukwa, Miss Rukwa.
Ama watu baada ya kuona ile picha walitarajia asichaguliwe kabisa
Lakini hapana,
Eh.
misi kutoka.
mashindano ya urembo yana vigezo vyake, yana sheria zake na kanuni, yanaendeshwa kwa taratibu, sheria na kanuni. Vigezo vipo, umri, awe Mtanzania. Hii ni Mtanzania. Kwa nini watu wanasema sio mzuri?
Mm, mm, mm.
Ana mapungufu yoyote? Hapana. Amejitokeza akajiamini yeye ni Mtanzania. Na mashindano ya urembo ni zaidi ya watu wanavyofikiria. Sisi tunatafuta balozi wa kutuwakilisha. Kwa hiyo wao wasimhukumu akasema ni mbaya, hapana. Hata kwa Mungu hakuna mtu mbaya. Kajiamini, kajitokeza. Pengine picha haikupendeza na makeup yake.
Ya, wakati mwingine inawezekana kwa hivyo.
Lakini
Kuna wakati niliwahi kuona pia picha ya Miss Uganda ambapo watu walizungumza sana kuhusiana na muonekano wake na kuchaguliwa kuwa Miss Uganda, kama vile yani hawakutendea haki ile.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza.
tuseme inawezekana mtu akawa hana ile photogenic, lakini ukamuona hivi akavutia.
Yes. Live ukashangaa.
Saa 4:17, msikilizaji, tuko na Basila Mwanukuzi ambaye tunaweza tukasema ndio kiongozi mkuu wa Miss Tanzania.
Basila, kuna tumewahi kuwakilishwa Tanzania na kufanya vizuri mpaka kukamata nafasi ya 6 kidunia. Huko kwenye kupata mrembo namba 6 kwenye mashindano ya dunia huko. Sasa hapa katikati kidogo kumekuwa kuna yani hatufanyi vizuri kwenye mashindano haya. Pengine labda unadhani ni nini hasa tatizo?
Okay, nashukuru na napenda kutoa elimu pia kwa watu wanaotusikiliza. Sikubaliani na msemo unasema kwamba hatufanyi vizuri. La hasha, tunafanya vizuri sana sana sana. Toka mashindano yameanza mwaka 1994, kigezo cha kwanza cha kusema tunafanya vizuri, hatujaacha kupeleka mshiriki. Kumbuka haya ni mashindano ya dunia na yanajumuisha dunia, nchi za dunia zilizopo kwenye dunia, na sio nchi zote zinafanikiwa kupeleka warembo, aidha kwa gharama na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini mrembo anapotoka hapa kwenda katika mashindano ya dunia, haendi kama Basila, kama sijui nani, anaenda kama Tanzania.
Mm.
Na jukumu lake kubwa kule ni kuitangaza Tanzania kadiri anavyoweza, kwa sababu mashindano ya dunia yanaandaa mashindano ya Miss World, yanapokea warembo kutoka nchi za dunia, ambapo wao wameshahangaika kutafuta warembo.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo mashindano ya dunia wao hawahangaiki tena kutafuta the best, they already have the best of the best. Kwa hiyo yoyote kati ya yule anaweza akashinda.
Mm. Okay.
Lakini tukumbuke kwamba nchi ziko zaidi ya 100, taji ni moja.
Ni moja.
Na sisi ndio tumefanya vizuri miaka yote, lakini sio tu lile taji, kuna vigezo vingi. Kuna Miss Beauty with a Purpose. Miss Tanzania atakaposhinda hapa atatakiwa apeleke project ambayo ndio lengo kuu la mashindano ya dunia.
Mm.
Tunasema Beauty with a Purpose. Atakuwa na project ya Beauty with a Purpose. Zile project zinashindanishwa, lakini sisikii watu wakisema na tumefanya vizuri sana zaidi ya mara 4. Bridget Alfred na project yake ya albino, wanaoishi na ulemavu wa ngozi, albinism, alifanya vizuri sana.
Mm.
Lilian Kamazima na project zake.
Mm, mm.
Yaani warembo karibia wote sisi tuna rekodi nzuri ya kufanya Beauty with a Purpose. Lakini kingine, miaka yangu mimi Mmenisifia ngozi yangu, nilishinda flawless skin.
Mm. Eh.
Nilikuwa na flawless skin katika warembo wengi, na mimi kipindi kile sikuwa hata nampiga picha, lakini wa South Africa walinibeba. Kulikuwa unapiga picha wazungu wa South Africa kwa sababu na wao picha zao zinashindanishwa.
Eh. Okay.
Ehe, katika ile kutafuta ile photogenic na flawless skin. Lakini pia kuna watu wa cosmetics na watu wa makeup ambao wao kazi yao kuangalia warembo ambao wanaweza katumika katika industry ya products.
Katika kutangaza na nini? Okay.
Yes. Kwa hiyo hiyo ni elimu ambayo tunatakiwa tuwape Watanzania wajue Miss World, mashindano mazima ya Miss World.
Kuna vigezo vipi na vipi na vipi?
Vitu vingi. Kuna mashindano yanafanyika nje hata ya ile stage ya ile siku ambayo yana ushindanishi pia.
Mm.
Kwa hiyo Tanzania tumefanya vizuri kwa kweli.
Okay.
Tunatamani tupate taji na naamini kuna siku
Eh.
Na hicho ndio ambacho tunatamani zaidi.
tutapata.
Nadhani sisi tunafikiria zaidi kwenye taji.
Yeah, labda ni kuna kitu kimoja ambacho kilitokea kwa mshindi aliyepita kabla ya huyu Diana Flaviana nadhani.
Yes. Ndio.
Alipopeleka project yake ililingana, ilikuwa ni kama ilileta mgogoro kidogo na yule wa Kenya. Hivi issue hii hapa ilifikia wapi? Kwa sababu pia kamati ya Miss Tanzania, ya Miss Dunia nadhani nao waliling'amua hili. Je, mmejaribu kufuatilia na kugundua kwamba hii issue ilifikia wapi na mambo kama haya yasijirudie tena?
Well, hapana, kwa sababu japokuwa nasema iliyopita si ndio tugange yajayo, ni kweli. Sisi jukumu letu kubwa sana kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunayarudisha kwanza mashindano. Hilo ni la kwanza ambalo kubwa ya Miss Tanzania. Kumbuka mrembo anakuwa Miss Tanzania kabla hajawa Miss World. Si lazima hata aende Miss World, lakini ni Miss Tanzania, anabeba brand ya nchi yetu.
Mm.
Kwa hiyo ni Miss Tanzania kwanza, alafu tukipenda sisi kama nchi tunashiriki mashindano ya dunia, ndio. Hatutaki kushiriki bado atabaki kuwa Miss Tanzania na ataendelea kuwa balozi katika Tanzania. Tuna jukumu kubwa sana. Hiyo ni research ya pekee yake ambayo inatakiwa uifanye sasa, ilitokeaje na nini, na sidhani kama italeta mchango positive kwa mashindano ya sasa hivi. I don't know. Sidhani.
Okay. Kuna wakati unatangazwa kuwa Miss Tanzania mwaka huo, nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio, nyuma sana.
Mwaka 98 wakati unatangazwa sasa kuwa Miss Tanzania kama mwakilishi katika mashindano ya dunia, pengine labda ulikuwa unafikiria nini kwenye kichwa chako?
Ndio. Okay, yeah, kwa kweli nakumbuka vizuri kwa sababu wakati tulipokuwa kambini, kama ndio maana huwa nasema mimi huwa na experience yangu na huwa napenda kuizungumzia. Tulipokuwa kambini kabla ya mashindano kuisha, zilianza rumors kwamba mshindi atakuwa Miss Arusha. Miss Arusha, maneno yanatembea kule kambini, watu wanalia, mimi mwenyewe nilikuwa nalia.
Mm.
Sasa maana yake nini? Tunahangaika. Nikampigia mama nikamwambia mimi nataka kuacha. Mama akasema hapana, wewe umetuingiza kwenye haya mashindano, kwa sababu mama alikuwa hataki nishiriki.
Okay.
Sasa malizia, hao wanaosema ni kina nani? Wewe usisikilize mtu, wewe sali, be focused. Kwa hiyo wakati I did my best, yani nilijitahidi nifanye kila nilichojipanga kufanya, lakini moyoni bado nilikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kitendo cha kutajwa kwa kweli nilipata furaha ya aina yake ambayo sitaweza kukaa nikaielezea. Ilikuwa ni furaha ya hali ya juu sana ambayo na hata na sasa hivi ninapozungumza naikumbuka, ni miaka mingi imepita, lakini nakumbuka ile moment.
Mm.
Yeah.
Na uliwahi kufikiria labda kuna siku utakuja kuandaa Miss Tanzania kama hivi kwa wakati huo?
Hapana kabisa, kwa sababu unajua mashindano ya Miss Tanzania ni umiliki, sio kitu unapewa au sio kitu ni like, sikujua hata siku moja Uncle Hashim atasema kwamba labda amechoka au anatamani apatikane kijana ambaye anaweza kabeba viatu vyake ili amwachie, kwa sababu naye pia amesema watu wengi walitaka kuchukua hiyo nafasi, lakini hakuwa tayari kwa sababu according to yeye anasema alitaka amwachie mtu ambaye alikuwa anaona kama vile itakuwa katika mikono salama.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Ni kitu gani kinakufanya usiwe ni mtu ambaye wa skendo kama warembo wengine?
Wow. Mimi kusema kweli sijabadilisha maisha yangu toka nilipokuwa Miss Tanzania. Yaani hilo liko wazi. Nimekuwa naishi maisha ya kawaida, normal life. And I've always, mimi siri yangu kubwa na always nasema be yourself.
Safi.
Don't try to be somebody else. Au usibehave ili unasema kwamba watu wanatarajia mimi ni behave hivi. Kwa hiyo una behave kutokana na watu wanavyokutarajia wewe.
Mm.
Utaharibu tu. Just be yourself. Be normal, be yourself.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Shindano linaendelea. Sasa hivi umefikia hatua gani sasa?
Namshukuru Mungu tumeanza vizuri sana. Kama nilivyotaja mikoa hiyo yote tumeshafanya, na sasa hivi nadhani umebaki Geita na Kinondoni.
Mm. Mm.
Kinondoni itafanyika kesho Ijumaa, Miss Kinondoni na Geita. And then tunaanza mashindano ya kanda.
Okay.
Yes.
Aha.
Yeah, kwa hiyo tumefika katika level ya kanda ambayo ndio
Kinondoni wapi kile?
Sawa kabisa.
level ya mwisho, watapatikana washindi ili waweze kuingia katika kambi ya taifa.
Nina swali moja la muhimu na la msingi sana. Ehe, kwa wanaosikiliza pia na nyinyi ambao mnaoandaa hili shindano. Awali Wizara ya Sanaa na Michezo kupitia kwa Waziri Mwakyembe alisisitiza kabla ya shindano lazima azione zawadi kwa sababu ya longolongo zilikuwa nyingi ambazo ziliweza kujitokeza. Sasa kupitia hiki tayari mmeshaanza kuandaa?
Yes, na hata kwa kweli hata nisingepewa, kwa sababu ndio kuna kumiliki lakini pia kuna kibali. Sisi tumepata kibali toka mwezi wa 4.
Mm. Okay.
Ina maana BASATA wamejiridhisha na wizara imejiridhisha.
Mm-hmm.
Lazima wajiridhishe wao. Na sisi tunasema mwandaaji lazima uwe na ujiandae. Wewe mwandaaji lazima ujiandae.
Mm.
Ujiandae in a sense kwamba of course tunazungumza financially kwa sababu na pia utoe zawadi ambazo una uwezo nao.
Mm.
Sponsor akija well and good. Sponsor kama hajaja, mashindano yasishinde kufanyika.
Mm. Ajaje.
Sasa wewe umetegemea sponsor 100%? Hapana. Yeah, lazima uwe na vigezo hivyo, na ambavyo sisi BASATA wameshajiridhisha, na ndio maana kibali kimetoka toka mwezi wa 4. Sisi tulikuwa tuna kibali. Kawaida unapata kibali cha awali, wajiridhishe, ndio kabla ya mashindano unapata kibali. Sisi tulipata kibali toka mwezi wa 4.
Okay.
Na maana wameshajiridhisha na hii Miss Tanzania mpya.
Katika yote, kabla sijamwachia Salome katika ujumbe mfupi kwa yule msikilizaji ambaye alikuwa anasikiliza hivi sasa, katika yote ambayo uliyafanya, ni changamoto zipi ambazo hivi sasa unakumbana nazo kama mwandaaji?
Kama mwandaaji au kama BASILA? Kwa kweli ndo nimefanya kwa mara ya kwanza, japokuwa nimekuwa mrembo, lakini kuandaa ni kitu kingine tofauti sana.
Mm.
Ni kitu kikubwa mno. Kuandaa mashindano ya nchi nzima sio jambo dogo hata kidogo.
Mm.
Changamoto lazima zitakuwepo kwa sababu kwanza sehemu zingine hufiki. Moja ya changamoto tunaweza tukazungumzia ni hiyo picha ya Miss Rukwa.
Mm.
Ilitakiwa mwandaaji aridhike na ile picha kabla ya kuanza kuirusha kwenye mitandao, kwa sababu inaweza kaleta image tofauti kwamba huyu kwa nini hakushinda. Hiyo ni moja ya changamoto.
Mm.
Lakini naamini katika kila kitu kizuri kikubwa hakikosi changamoto. Muhimu ni kuhakikisha tunazikabili hizo changamoto na kupunguza mianya ya mambo kama hayo kuendelea kutokea ili yasiharibu taswira nzima ya mashindano.
Wakati mwingine pia na swali moja, wazazi wamekuwa wakipata mashaka pengine watoto wao kushiriki mashindano haya ya Miss Tanzania kutokana na wale ambao wanakuwa wametangulia na vile vitu ambavyo wanakuwa wakivifanya katika jamii. Pengine labda hili nalo unaweza ukalizungumza vipi?
Mashindano ya Miss Tanzania ndo tukio kubwa nadhani naweza kusema Tanzania ambalo linajumuisha warembo nchi nzima. Warembo hawawi na tabia mbaya kama wao uliowasema kwa sababu ni Miss Tanzania. Hapana. Ni mtu mwenye tabia yake ni tabia yake tu. Kwa sababu kama mifano ya Miss Tanzania wenye tabia nzuri ni wengi sana kuliko ambao wenye tabia ambazo pengine hazipendezi. Na ni kwa sababu ni zao personal, hazina mahusiano yoyote na mashindano ya Miss Tanzania au na umisi. Kwa sababu hakuna generation au kabila linaitwa Miss Tanzania, hapana. Watu wanatoka katika familia zao na ni wananchi wa kawaida tu wanaingia kwenye mashindano, na hakuna tunasema kwamba tunaanza chuo cha mashindano toka tunawalea wakiwa wanazaliwa wachanga, hapana. Watu wanatoka majumbani mwao na tabia zao hizo hizo. Ni kwamba tu anakuwa amepata ile nafasi lakini anashindwa kujilinda, kuna kujitambua kwamba mimi ni kioo cha jamii. Akifanya mwingine pengine si mbaya, lakini mimi watu wananiangalia. Kuna vitu inabidi nijinyime nisivifanye au nitafakari mara mbili. Je, vitakuwa na mtizamo gani? Kwa sababu it's not about you wewe peke yako pia, lakini ni wale wanaokuzunguka. Kwa hiyo ndio hizo changamoto 1 2 3, lakini hazina mahusiano kabisa na taswira ya tasnia ya Miss Tanzania. Wengi wameingia watoto wenye wazazi wenye heshima zao, wengine tusingeruhusiwa kabisa. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kama wasimamizi kuendelea kukumbusha washiriki. Kwa hiyo wazazi wasio na wasiwasi kabisa. Nipo mimi dada na nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu.
Salome, leo nimemwona Basila, acha niongee ukweli. Radhia anatamani kuwa, yani kwa Mungu akimjalia akiwa yeye kushiriki Miss Tanzania bado, lakini ndio kwanza iko form 3.
Yes, tunamkaribisha kabisa kabisa. Kwa sababu ni
Mimi nitakuwa meneja.
Eh?
jukwaa kubwa mno
Mimi nitakuwa meneja.
Eh?
mno mno, na tunataja warembo sio tu hata walioshinda, kuna wengine hawakushinda wamepita kwenye Miss Tanzania.
Wengine Bongo Movies, kina Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, sijui Hamisa Mobetto, Jokate, wote wamepita kwenye jukwaa la Miss Tanzania.
Eh.
Kwa hiyo hakuna jukwaa lingine lolote nchini linalobeba warembo na kuwakuza kimaendeleo, kiuongozi zaidi ya mashindano ya Miss Tanzania. Kwa hiyo tunatakiwa tuyalee na tuyasapoti kadiri tunavyoweza. Hata sisi wote huko mitaani, wazazi wote tulichukua hili kama sehemu ambayo watoto wetu na wadogo zetu wanaingia kutimiza malengo yao.
Okay, wakati unaeleza ile furaha yako wakati ule na nini, ulieleza kwamba kuna baadhi ya rumors huwa zinakuwa zinatembea kwenye kambi na vitu kama hivyo, lakini pia kumekuwa tayari kuna malalamiko mengi sana kwa Watanzania juu ya mashindano ya urembo kwamba tayari kunakuwa kuna washindi wamepangwa, na watu wengi pia wamekuwa waoga sasa kushiriki, akijua kwamba hata nikishiriki najua tu kwamba hii nafasi tayari ina mtu sasa.
Ni kweli, na mimi nimekutolea mfano. Ni kweli kabisa. Yaani kitu chochote kizuri hakiwezi kukosa malalamiko. Hakuna mwaka ambaye mshindi ameshinda watu wakasema tumeridhika 100%. Ni kwamba ni kitu ambacho kwanza hakiwezekani, kwa sababu warembo ni zaidi, huko nyuma ilikuwa 30 wanashiriki. Kila mtu anataka ashinde pale, kila mtu ana rafiki zake, kila mtu ana ndugu zake. Wewe unafikiri watakubali tu huyu alistahili? Na kila mtu anaona ndugu yake ndo anastahili kushinda. Kwa hiyo malalamiko hayakwepeki, yapo na naamini pia yataendelea kuwepo. Hatuwezi tukaahidi kwamba 100% ni kitu ambacho hakiwezekani. Wazungu wanasema if you want to please everybody sell ice cream. Yaani uza ice cream ndio kitu ambacho utamfurahisha kila mtu. Lakini kwenye Miss, wewe angalia kila mwaka, sijui hata aliposhinda 2006 alishinda Wema Sepetu, wakasema atakiwa ashinde Jokate. Sijui alishinda Jacqueline Ntuyabaliwe, wakasema atakiwa ashinde Mercy Galabawa. Kila mwaka malalamiko lazima yatokee. Okay, mwaka wangu sikumbuki sana, lakini miaka mingi lazima hicho, na kitu ambacho ni hulka yetu binadamu, kuridhika inachukua muda. Kwa hiyo tusiconcentrate sana na hayo malalamiko, lakini sisi tuna concentrate katika kusimamia haki. Na kikubwa kama nilivyosema, mashindano yanaendeshwa kwa sheria, taratibu na kanuni. Yameeleza wazi majaji kina nani, na uzuri sisi majaji tunapeleka majina BASATA. BASATA ndio siku chache kabla inachagua, baada ya kupitia CV zao inatuletea wao majina. Kwa hiyo ni kitu cha kinajumuisha hata nani ya mamlaka husika kwa ajili ya process, kuhakikisha process nzima kuna haki na usawa. Kwa hiyo watu wawe na imani. Nimekutolea mfano, mimi pia nilikuwa na wasiwasi. Pengine nisingeshinda ningesema mashindano yamepangwa.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu tuna ushuhuda na evidence, ndio na mimi nasimamia kwamba ni vitu ambavyo haviwezekani. Majaji ni wengi, 9, kuna wanawake, kuna wanaume humo ndani. Kwa hiyo mambo mengine yanasemwa yanakuzwa ni negativity. Sisi tu concentrate na positivity, tuhakikishe tunasimamia haki, tuhakikishe tunakuwa uwazi, tufuatilie mashindano, vigezo ni nini. Wengine wanalalamika hata hawajui vigezo ni nini. Umeona? Process za majaji, judgment inakuwaje? Hivyo vyote tufuatilie, nadhani tutapunguza malalamiko zaidi. Asante.
Okay, kwa ratiba ile ya awali inaonyesha kwamba tarehe 20 kuna mashindano au imebadilika ya mwezi Julai.
Tarehe 20 ya mwezi gani? Mashindano yako mengi. Tarehe 20 kuna Kinondoni, kuna Geita.
Yeah.
Yes.
Okay.
Haya ni mashindano ya mikoa. And then yanaanza mashindano ya kanda ambayo ndio sasa tunasogea kwenye finali. Kanda zote zitafanya mashindano ikijumuisha warembo walioshinda katika mikoa. Wakishinda wale sasa ndio actually mashindano yanaanza upya, ndio tunapata washiriki sasa wa finali ambao finali itafanyika Septemba. Septemba tarehe 8 Septemba, Julius Nyerere.
Okay.
Yes.
Haya, ni check.